Shalom, shalom. Ni Alhamisi Julai mosi 2021. Naitwa Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu, na kushauri hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema umetiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 3, nalo linasema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Baada ya unyakuo wa kanisa, kutakuwa ni wakati wa dhiki kuu kulingana na maandiko, hasa hasa kipindi cha nusu ya pili cha miaka 7 ya makubaliano yatakayosainiwa kati ya Israel na muungano na mpinga Kristo yule mtu wa kuasi. Kipindi hiki Wayahudi 144,000 watapakwa mafuta na Mungu kuhubiri Injili na kuwaandaa watu kwa ujio wa mara ya pili wa Kristo. Wakati wakifanya hivyo, watahitaji kutiwa muhuri kwa sababu ya tofauti za hukumu ambazo zitamiminwa duniani katika kipindi chote hicho. Watu watakumbwa na majanga, isipokuwa wale tu waliotiwa muhuri na Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Rejea Ufunuo wa Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Hata sisi kanisa tayari tumekwisha kutiwa muhuri wakati huu wa enzi za kanisa. Biblia inasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Waefeso sura ya 1 mstari wa 13. Na pia Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 21 hadi 22, neno linasema, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Baada ya kuwa umempokea Roho Mtakatifu, umetiwa muhuri na Mungu. Kwa sababu ya hilo, una uthibitisho wa Mungu, mamlaka yake na ulinzi wake. Kwa hiyo haijalishi nini kinatokea ulimwenguni, kataa kuogopa. Kuna tamko ambalo kwalo hakuna sababu ya wewe kuumizwa kama wengine. Umetengwa, umehifadhiwa mbali na maangamizi kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo usichanganye hofu na imani yako. Ufalme ulioko ndani yake na uzima ambao Mungu amekupa vinafanya kazi kwa kutenganishwa na hofu. Tafakari tena Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tafsiri ya New King James Version. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, nakushukuru kwa kumtuma Roho Mtakatifu ambaye ni arabuni yangu na dhamana ya malipo ya awali ya kununuliwa kwangu, na ambaye kwa yeye nimetiwa muhuri kwa ajili ya utukufu wa milele. Natumia nafasi ya huduma yake ndani yangu kunisaidia, kuniongoza, kunishauri na kunifariji mpaka Yesu atakaporudi. Natawala katika maisha kama shujaa kupitia yeye, leo na hata milele. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi tunapata kutoka katika Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 21 hadi 22 katika tafsiri ya Amplified Classic. Kwa Biblia yetu ya kawaida ya Kiswahili, neno linasema, basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu, naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Tafsiri ya Amplified Classic inasema, Lakini ni Mungu ndiye anayetuthibitisha na kutusimamisha na kutuimarisha katika ushirika wa pamoja nanyi katika Kristo, na ametutakasa na kutupaka mafuta, kutujaza sisi na vipawa vya Roho Mtakatifu, na pia kutufanya kukubalika kwa yeye, kututia muhuri wake na kutupa Roho wake Mtakatifu ndani ya mioyo yetu kama arabuni ya usalama wetu na dhamana ya ukamilifu wa ahadi yake. Na pia kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 16 hadi 17, neno linasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.